الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea na kusoma tafsir ya suratu As-Sajda, ikiwa leo biidhnillah ta'ala tuanza na aya ya 18. يقول الله سبحانه وتعالى: أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. Ati aliyemuumini atakuwa sawa na aliyempotovu? Hawawezi kuwa sawa, hawawi sawa. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. Ama walioamini na wakatenda mema watakuwa nazo bustani za makazi mazuri, ndiyo pakufikia kwa waliokuwa wakiyatenda. Wa amma alladhina fasaqu fama'wahumun nar, na ama wale waliotenda uovu basi makazi yao ni motoni. Kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, kila wakitaka kutoka humo watarudishwa humo humo. Waqila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun, na wataambiwa onjeni adhabu ya moto ambayo mliokuwa mkiikanusha. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: ينبه تعالى العقول على ما تقرر فيها من عدم تساوي المتفاوتين المتباينين، وأن حكمته تقتضي عدم تساويهما. الله سبحانه وتعالى atanabahisha katika hii aya hizi akili na mambo ambayo yamekubalika kiakili kutokuwa sawa vitu viwili ambavyo vyatofautiana, ambavyo havilingani, na kuwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala yabebea kutosawazisha baina ya vitu hivi viwili. Faqala, akasema, afaman kana mu'minan qad ammara qalbahu bil iman وانقادت جوارحه لشرائعه واقتضى إيمانه آثاره وموجباته من ترك مساخط الله التي يضر وجودها بالإيمان. Yule ambaye ni mu'min ameimarisha moyo wake kwa imani na viungo vyake vikajisalimisha na kunyenyekea katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, Na imani yake ile ikawa ndani yake imebeba athari yake na yale ambayo yawajibishwa kwa ile imani aliyokuwa nayo katika kuacha vile vinavyomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambavyo hudhuru vikipatikana pamoja na imani. Sasa hawa ambao nyoyo zao wamezijenga kwa imani na kufanya amali njema, bimaana wamefuata asbab za kuwaokoa wao na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni kundi la kwanza. Kama kana fasiqa, hivi kweli watakuwa sawa hawa na wale ambao ni wapotovu? Qad khariba qalbuhu wa ta'attala min al-iman, moyo wake umeharibika, umekuwa gofu, hamna imani ndani ya moyo kama huu. Falam yakun fihi wazi'un dini, kwa hiyo hakuna katika moyo kama ule wazi' dini, na ni yale yanamsukuma kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alwazi'u dini ni ile hali ambayo aihisi mwanadamu akiwa na imani inayomwepusha na maovu na kumfanya yeye atekeleze yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu hana. فأسرعت جوارحه بموجبات الجهل والظلم من كل إثم ومعصية وخرج بفسقه عن طاعة الله. Ikawa viungo vyake vyakimbilia vile ambavyo vitawajibisha ujinga wake na kujidhulumu nafsi yake katika kuparamia na kufanya kila madhambi na maasi. Kwa upotofu wake huu aliyokuwa wawili, huyu mmoja ni mu'min na huyu mwingine ni kafira. Na fisqi inayokusudiwa hapa ni alfisqu al-akbar al-mukhrij min al-milla wa huwa al-kufr. Bila shaka hawa wawili hawawezi kuwa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala akajibu na kusema la yastawuna aqlan wa shar'an, hawawezi hawa wawili kuwa sawa kwa kiakili wala kisheria. Kama la yastawi al-lailu wan-nahara, kama vile usiku na mchana, hivi vitu viwili haviwezi kuwa sawa. Tizama usiku, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala sema waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Usingizi wako wewe mwanadamu unaolala katika wakati wa usiku na wakati wa mchana uko sawa? Tuseme kwa mfano wewe uangalie wale watu ambao, au wewe mwenyewe ushajaribu ukakesha usiku kisha ukaugeuza, kwa mfano mchana ukaugeuza usiku, ukaanza kulala baada ya kuchomoka kwa jua ukalala, haifiki ya dhuhuri ushachoka na nini na usingizi kabisa. Na huu usiku kwa mfano mtu akasema mimi sasa nishaswali salati al-isha ya mapema, ilivyoingia isha tu mimi nimeswali kabla ya saa 2 ashaswali, kisha akalala. Huyu atalala we mpaka alfajiri, tena usingizi wake kama huu auhisi mtamu kabisa, wamtuliza mwili wake na moyo wake. Na huyu huyu lau kama akaambiwa sasa lala mchana, sasa akilala ule usingizi asiupate vizuri. Fa subhanallah, ni jambo ambalo hisiyan kila mtu aliona kwa usiku na mchana hauwezi kabisa kuwa sawa, na ndio maana ikawa ni hatari kwa mtu kuendelea katika kukesha usiku.
na kulala mchana, kwa sababu hawezi kupata ule utulivu anaopata mwanadamu anapolala wakati wa usiku. Na mifano kama hii ya kuonyesha kuwa nyakati hizi mbili haziko sawa ni mingi sana. Mifano yake ni mingi sana. Kwa hivyo kama vile haviwi sawa usiku na mchana, wadhiyau wadhulma, na mwangaza na kiza ni vitu viwili haviwezi kuwa sawa. Wakadhalika la yastawi thawabuhuma fil akhirah, basi hivyo hivyo malipo yao watu hawa wawili, mu'min na kafir, hayawezi kuwa sawa. Hao watalipwa tofauti na hao watalipwa tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza namna watakavyolipwa kesho akhira. Amma alladhina amanu wa amilu salihati, ay min furudhin wa nawafil, ama wale walioamini na kutenda mema katika yale ya faradhi na katika yale yanayopendekezwa, falahum jannatul ma'wa, ay aljannatu allati hiya ma'wa alladhat, mabustani ya pepo ambayo ndiyo sehemu, ndiyo mashukio ya kila aina ya starehe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'danul khairat, kiini cha kila khairi kiko ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo chimbuko la kila khairi. Wa mahallul afrah, na ndiyo sehemu ya furaha katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakujulikani jambo la kuudhika ndani yake, bimaana wanapoingia pale katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna tena maudhiko ndani yake ya aina yoyote, si ya matamshi. Hapa duniani kuna watu ukiwaona tu waja vile wasema a'udhu billah, a'udhu billah, Allah yastur, sijui leo atanibwagia lipi. Sasa huyu hajazungumza, huyu akizungumza sasa ndiyo balaa, ashakuudhi. Kwa mfano ni usubuhi, basi siku yako nzima wewe huna raha, au ukapata muudhiko kwa watoto wako, au katika kazi yako, au ya aina yote ile, au hata hali ya hewa pia. Leo jua kali, leo pepo mkali. Hakuna siku utasema sasa hivi ilivyofikia hapa alhamdulillah, basi ibaki hivi hivi. Hata ikibaki hivyo hivyo pia haitopita siku moja siku mbili, balaa gani jamaa, basi hatuoni jua jamaa, basi hatuoni mvua jamani. Yani hali haistakiri katika hali moja ambayo mtu ataridhika nayo. Lakini katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake amesafisha kila aina ya jambo ambalo litamuudhi yule anaingia peponi. Hakuna kitu kama hicho. Eti leo utasema kuko hivi, leo kuko vile. Mpaka kile kinywaji anachokiitisha mtu wa peponi haiwezekani hata siku moja kuzidi hata tone moja ambalo atasema hii imezidi. Allah subhanahu wa ta'ala sema qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira, yani imewekwa kiwango ambacho ukinwa mpaka tone la mwisho ndio pale ambapo utafanya nini, utatosheka. Qaddaruha taqdira, kwa hiyo imewekwa kwa kiwango ambacho cha kufaa wewe. Hebu ntilie glasi hapo ya juice, kitida untia nyingi kweli kweli, tumbo limfura. Hakuna kitu kama hicho. Untia kidogo kweli, haija nikatakiwa, ongeza. Hakuna kitu kama hicho katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kile kinachotiliwa katika kikombe ukinwa ndio kile kile kinachohitajika na nafsi yako, kimepimwa kulingana na vile. Vipi si nyinyi mna automatically pale, hapa mna automatically, kule kuna zaidi ya hivyo, kwa sababu aliyesimamia ujenzi wa ile pepo na kuijenga ile pepo na kuitengeneza na kuiumba Ni Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameiumba pepo yake. Hivi kweli kutakuwa na kasoro ya aina gani? Wewe angalia hapa duniani, lau kama mtu atatembea katika sehemu ambazo binadamu hawa hawajafika, basi ule uzuri ni wa ajabu sana. Lakini akiingia binadamu, mwanzo usikia vu vu, ndo miti yakatwa hivyo. Mara ukiangalia hivi kukavu, kumekauka. Mara ghafla kumeanza kuja watu, mara ghafla kushamwagwa sijui taka gani, kushamwagwa uchafu gani, wao ndo waharibu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, bimaana huwa aslaha al-ard. Allah ameitengeza katika uzuri. Sasa hii ni dunia ambayo si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mandhar ambazo lau kama utazitizama Muislamu husema, ah, jamani, hiyo pepo itakuwaje? Ikiwa huu uzuri uko hapa duniani, hiyo pepo itakuwaje? Wallahi ni sehemu ya furaha ya kila aina, kama alivyotaja Imam Sa'di rahimahullah, wa na'imul qulubi wan nufusi wal arwah, na ndiyo sehemu ya kuneemeka, si kiwiliwili peke yake, hata nyoyo na nafsi na roho za wale wanaoingia peponi ni furaha na raha tupu, mwanzo mpaka mwisho. Wa mahallu alkhulud, na bishara ya khairi zaidi ni kuwa ni sehemu ambayo watakaa milele. Wajiwaru almalik alma'bud, na kuwa karibu na mfalme anayeabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa peponi watakuwa wakimuona Allah subhanahu wa ta'ala, na watakuwa na maw'id na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyothubutu katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna wale ambao kila Jumaa watakuwa wakimuona Allah subhanahu wa ta'ala, na wanapomuona Mola wao atawapa maneno mazuri sana, bali na kuwauliza hal azidukum, mwataka kitu niwazidishie? Ya ahla aljanna inna lakum inda rabbikum maw'ida, Mola wenu kule ataka kukutana na nyinyi, kuna kitu ataka kuwaambia. Allah subhanahu wa ta'ala awaulize watu wa peponi, niwazidishie kitu? Watamwambia Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala, alam tudkhilna aljanna alam tunajjina minan nar, je, hukutuokoa kutokamana na moto wa jahannam na kutuingiza peponi? Mwisho watakachokiomba wataomba radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fardha anna, turidhie ewe Mola wetu. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia, lau kama sikuwaridhia nisingewaingiza peponi, mimi nishawaridhia, lakini kuna chochote cha ziada mnachokihitaji? Watakuwa hawana la kusema kuwa tuhitaji hiki ama kile. Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa hijab, watamuona Allah subhanahu wa ta'ala ayanan, kwa macho yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fama u'tu na'iman qattun, hawajapewa neema watu wa peponi qattu ambayo ni nzuri zaidi minan nadhari ila wajhihi alkarim, kuliko kumtizama uso wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema katika neema za watu wa peponi. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Wakati upande wa pili kule Allah subhanahu wa ta'ala sema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, watawekewa pazia, hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na neema watakaopewa waumini watakutana na Mola wao na watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi leo wallahi, lau kama mmoja wetu atakuwa siku nyingi hajaonana na mtu anayempenda, mama yake, baba yake, aweza kuwa ndugu yake, aweza kuwa ni sahibi yake, kisha akaja akamuona ghafla hivi akamuona, Waonaje ile furaha anayokuwa nayo mtu katika moyo wake kuwa amemuona baba yake baada ya muda mrefu amesafiri, amekutana naye, au amekutana na mama yake baada ya muda mrefu, au mtoto wake, au yoyote anayempenda. Sasa ikiwa ukikutana na hawa viumbe, hii ndiyo furaha unaokuwa nayo. Kaifu utakapokutana na Al-Khaliq subhanahu wa ta'ala, aliyewaumba hao unaowapenda wewe, ambao wafurahika ukiwaona. Ni neema kubwa. Nas'alullah min fadlihi. Watamattu biqurbihi والنظر إلى وجهه وسماع خطابه. Kuneemeka na kustarehe kwa kuwa karibu na Mola wako ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtizama uso wake na kusikia mazungumzo anayowazungumzisha nayo watu wa peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa akizungumza na watu wa peponi. Hivi hizi starehe zote hizi anazozitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kweli mtu aweza kuziuza na kuziwacha kwa starehe ya kupita ya dunia, ambayo starehe zenyewe za maasi akipita nazo baada ya kufanya tu apata dhiki na kiza katika moyo wake, kiza cha ajabu sana. Vitakuwa sawa hivi viwili? Qala nuzulan lahum, nuzulan ay lahum ay dhiyafatan wa qira, ndio karamu, ndio mashukio yao, karamu yao katika pepo hii, bima kanu ya'malun. Fa'amaluhum allati tafaddala Allahu biha alayhim, amali zao walizozifanya hapa duniani ambazo kwa kweli aliyewapelekea na kuwafikisha katika kufanya zile amal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake akawaelekeza katika kufanya zile amali, wala si kwa uwerevu, wala si kwa kuwa wewe wafahamu sana ndio ukaingilia katika kufanya amali njema. Tunapoitwa sisi katika swala, sunna atufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiitwa hayya ala sala tusema nini? La haula wala quwwata illa billah. Bimaana la haula li wala quwwa, sina uwezo wa kubadilisha hali moja kuiweka katika hali nyingine, wala nguvu ya kufanya jambo kama hilo, illa billah. Kwa hivyo hata ile sala unaokuja kuiswali hapa, ikiwa wewe Allah amekujalia kuja kuswali pamoja na jamaa msikitini, wallahi ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, wakati kuna wengi sana neema kama hii wameikosa wengi. Ikiwa huendi kuswali msikitini na jamaa, jiangalie vizuri nafsi yako, wallahi umenyimwa neema kubwa sana. Na lau kama hautatubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waendelea kukosa fadhila kama hii, basi uko katika hali mbaya sana. Je, wasema unapoitikia adhana la haula wala quwwata illa billah, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Wefikiria kwa mfano, ingelikuwa mtu aitiwa jambo la kidunia, yeye afanya biashara yake, aambiwa njoo hapa, ukiuza utapata faida mara 10, mfano tu, zile mbio atakazotimka pale za ajabu sana. Sasa kufanya biashara, sio? Sasa hapa waitwa katika kufaulu ambako si kwa kubahatisha, si kwa eti wabahatisha utapata ama utakosa. Hayya ala alfalah, waitwa wewe uje katika jambo ambalo ni sababu ya wewe kufaulu fi dunya wal akhirah, kisha juu yake watia sikio la uziwi, huendi kuitikia ile adhana, bali habari huna. Na wengine huacha swala haswa. Huyo waacha swala yuko katika pirika zake za kilimwengu, akimbilia mambo yake ya kilimwengu, na huko aswali. Vipi atakuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Watarajia kuwafikisha wewe katika riziki yako iwe sahali, wakati wewe wamfanyia kibri Allah subhanahu wa ta'ala, hutaki kumsujudia, kisha wataka kufaulu vipi? Kuna watu waishi na tabu Lakini lau kama mtu atajiangalia maisha yake vile anavyoishi, atakuta kuwa uhusiano wake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala ni mbovu sana, mbovu. We hujui kama Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-Razzaq, niende anayetoa riziki. Angalia katika suratul Jumua, Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima, sema qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Na ikiwa ni riziki ndio mwaitafuta, ndio inaowafanya hivyo, wallahu khairur raziqin, ni yeye ndiye anayetoa hiyo riziki. Kwa ikifika wakati wa sala, achana na kila kitu, fanye ibada yako, ukimaliza rejea, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Hivi jambo la dakika 5 mpaka 10 mtu aona uzito kwenda kulifanya, abakia katika shughuli zake za kidunia akasahau. Umekosa makubwa mno ndugu yangu Muislamu, ikiwa kuadhiniwa huitikii kwenda kuswali pamoja na jamaa. Qala فأعمالهم التي تفضل الله بها عليهم هي التي أوصلتهم لتلك المنازل الغالية العالية. Zile amali zao ambazo Allah ndio amewafadhilisha nazo, ndiyo sababu iliyowafikisha wao katika sehemu hizo za juu za pepo zilizo ghali kabisa, katika daraja za juu za pepo, allati la yumkinu at-tawassulu ilayha bibadhli al-amwal wala biljunudi wal khadami wala bil awlad bal wala bin nufus wal arwah wala yutaqarrabu ilayha bishay'in aslan siwa al-iman wal 'amalu as-salih. Vyeo hivi vya juu vya peponi na daraja hizi za juu za peponi mtu hawezi kufikia hata akatoa mali yake, akawa eti ataka kuinunua pepo kwa mali yake, hawezi, wala kwa wanajeshi wala kwa wafanyikazi wala kwa watoto, bali wala kwa nafsi na roho. Ukajitolea nafsi yako na roho yako, huipati pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala huwezi kuikaribia aslan isipokuwa kwa iman na amal salih. Sasa ikiwa mali yako itakuwa waitumia kuwa ni amal salih, ufanye yale mambo aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, fa khair. Lakini bila ya kuwa na imani na kufanya matendo mema, huwezi kufikia kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pepo ya Allah ni fadhila Allah subhanahu wa ta'ala humpa mtakaye, ni rehma Allah humrehemu nayo anayemtaka yeye, si kuwa eti wewe wastahiki. La, wallahi lau kama Allah atatuhesabu haki ya kutuhesabu, basi sijui kama kuna mtu angeingia peponi. Lakini kwa rehma zake Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba wake, saddidu wa qaribu, akawahimiza wa'malu, fanyeni amal, wa'lamu annahu lan yudkhila ahadan amaluhu aljanna, hakuna yeyote ambaye amali yake itamuingiza peponi. Qalu wala anta ya Rasulullah, qala wala ana, na wewe pia Rasul sema na mimi pia, illa an yataghammadani Allah birahmatin minhu wa fadl, isipokuwa Allah akinifunika na rehema zake na fadhila zake. Hakuna yeyote aweza kuingia katika pepo ile isipokuwa kwa fadhila za Allah na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma alladhina fasaqu fama'wahum an-nar, ay maqarruhum wa mahallu khuludihim, ama wale ambao ni wapotofu wakosefu, hawa mashukio yao na mahali pao watakapokaa ni ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah, tena ndiyo sehemu ya kukaa milele kwao. Annaru allati jama'at kulla adhabin wa shaqa, moto ambao umekusanya ndani yake kila aina ya adhabu. Inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa adhaban alima. Fasubhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akiuzungumzia moto wa Jahannam watisha sana. Wa ta'aman dha ghussatin, kama wanavyoeleza wanavyuoni wa tafsir, mfano tu hiki chakula Una shauka, miba mepesi mepesi hivi. Hebu kwa mfano ushaona mti una miba mepesi, ukishika hivi wataka kutupa, miba amekushika, wataka kutoa ya kushika huko, wataka kutoa ya kushika huko. Haya ni sahali. Sasa kile chakula cha watu wa motoni, yale miba atakavyokuwa mepesi ni kuwa akiingiza tu kwenye mdomo wake, mwanzo ushashika, kwenye koo yameshika, akiingiza tumboni humu sasa, faqatta'a am'aahum, na matumbo pia katika katika. Tena adhabu si hii tu, kuna aina aina za adhabu, aina mbalimbali. Kila aina ya adhabu ya balaa na mateso iko ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Wala yufattaru anhum al'iqabu sa'atan, na ile adhabu haipumziki ati kuna wakati kidogo wapumzishwa, la. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni hiyo adhabu, hakuna kitakachozidishwa kwenu nyinyi isipokuwa adhabu juu ya adhabu. Kullama khabat zidnahum sa'ira, moto kitaka kusinzia tu wazidishwa zaidi, waliyadhu billah. Hivi ndivyo itakavyokuwa hali ya watu wa motoni, la yufattaru anhum. Tena mbali na kuwa haisimami ile adhabu, wa hum fihi mublisun, watakata tamaa ndani ya moto wa jahannam. Angalia hapa Allah subhanahu wa ta'ala sema, kullama aradu an yakhruju minha u'idu fi, aradu lam yaf'alu, hawajafanya kitu, wafikiria tu katika nyoyo zao, tutoke hapo ndani warejeshwe. Yani yapita tu irada, anania tu tutoke, mwanzo utatoka na wapi? Lakini kabla ya kufanya chochote ndio warejeshwa zaidi kule ndani. Fakullama haddathathum iradatuhum bilkhuruji libulughi al'adhab minhum kull mablagh ruddu ilayha, kila nafsi zao zinapowahadithia nafsi zao, tutokeni tujaribu kutoka, kwa kuwa adhabu imewafikia kule ilikowafikia, ruddu ilaiha. Sasa kabla ya kuanza tu kufikiria kule kutoka, ndio wazidi kukandamizwa kule ndani. Fadhahaba anhum rauhu dhalika alfaraj, kwa hata ile faraja ambayo labda walikuwa watarajia kwa fikra zao ndani ya moto wa jahannam pale ya kutoka, yaondolewa pia. Ule moyo ule kuona labda nikikimbia naweza kukimbia hapa, Kule kufikiria tu wakandamizwa kule ndani mpaka moyo wavunjwa kabisa, kuwa hapa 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 hakuna tena kutoka. Washtadda alaihimul karbu, na balaa itakuwa zaidi kwa wao watu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika sura Ghafir kuhusu watu wa motoni na kuonyesha namna gani wamekata tamaa kutokamana kutoka motoni. Wanadau ya maliku liyaqdi alaina au watakapoingia ndani ya moto wa jahannam watawaambia wale walinzi ambao ni malaika wa motoni, ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Sura Ghafir, ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Tizama katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala aeleza maneno watakaoyasema watu wa motoni. Wawaambia malaika, waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam, wale walioko motoni wawaambia wale malaika ambao ndio walinzi wa moto, ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu. Kwani si Mola wao? Hakuwaumba wao? Lakini wamekata tamaa kabisa mpaka waona wacha tuwaambie wamuombe Mola wao. Yukhaffif anna, atukhafifishie angalau. Bimaana wajua kuwa hawawezi kuondolewa ile adhabu, basi takhfif kidogo. Wamekata tamaa kutoka ndani ya moto wa jahannam. Tena yauman, hata si siku nyingi, siku moja tu peke yake, siku moja tu peke yake, yauman min al'adhab. Na haya maneno yaonyesha namna gani wamekata tamaa Kutokamana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah, kwa namna wanavyoadhibiwa ndani ya moto wa jahannam. Tena waqila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Fahadha adhabu an-nar, hii ni adhabu ya moto. Alladhi yakunu fihi maqarruhum wa ma'wahum, ndio sehemu watakaoshukia, ndio sehemu watakaokaa. Wa amma al'adhabu alladhi qabla dhalika, ama adhabu ambao ni kabla ya hapo, wa muqaddimatan lahu, utangulizi wa ile adhabu ya moto, wa huwa adhabu albarzakh, ni adhabu ya huku kaburini. Kwa hapa waambie onjeni adhabu ya moto ambao mlikuwa mkiikadhibisha, silikuwa msema ni uongo. Watakuwa wakiulizwa na malaika, afasihrun hadha, silikuwa mkisema wachawi hao? Sasa huu ni uchawi huu? Am antum la tubsirun, islauha fasbiru au la tasbiru. Sasa ukitaka subiri, ukitaka subiri, ni huu moto ndio makazi yenu, sababu ya uovu mliokuwa nao. Sasa kuna na adhabu ambao ni vitangulizi vya hii adhabu kubwa, nao ni adhabu ya barzakh. Al-Imam Sa'di rahimahullah amekwenda katika miongoni mwa tafsir kuwa ile aya inayofuata wala nudhiqannahum min al'adhab al-adna kuwa yakusudiwa adhab al-qabr, ingawa hii ni kauli katika kauli za wanaovyuoni, na pia ni adhabu ambayo watu huipata hapa duniani kwa ushahidi wa kuwa aya ishia la'allahum yarji'un wala yarji'una fil barzakh, na hii ataeleza insha Allah taala. Qala faqad dhukira biqawlihi muqaddimatan lahu wa huwa adhabu al-barzakh, faqad dhukira biqawlihi insha Allah taala. Hiyo aya inayofuata tutaieleza katika darasa itakayokuja insha Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.